Hasa kitanzi au kwa Kiingereza watu wanaita IUCD au intrauterine contraceptive device ambayo tutaizungumzia kwa kiasi kikubwa hapa siku ya leo, na tutajikita zaidi kwenye hiyo kwa sababu ni sehemu ya mkakati wetu au ni sehemu ya project yetu ambayo inaitwa Wafikishe Salama project kwa mwaka 2020 ambayo tunafanya sisi kwa kushirikiana na taasisi ya sayansi za afya Bulongwa katika wilaya ya Makete. Kwa hiyo tutajikita zaidi na hiyo ili mwisho wa siku pia kuweza kuelimisha jamii, lakini pia kuelimisha baadhi ya wahudumu wa afya ambao wanajikita kutoa huduma juu ya hii. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii sasa kuwakaribisha wageni wangu ambao siku ya leo tuko pamoja hapa, basi at least hata watusalimie kidogo kwa ufupi, alafu baada ya tutaendelea na mdahalo wetu kwa ufupi. Karibu Mwalimu Steven.
Asante sana, habarini za muda huu.
Salama kabisa.
Kama nilivyotambulishwa hapo awali, tuko pamoja katika mdahalo huu.
Asante sana Mwalimu Steven, karibu sana. Ujisikie vizuri kwenye huu mdahalo, nafikiri utakuwa ni mzuri na tutajifunza mengi kutoka kwako.
Asante sana.
Karibu Mheshimiwa Ndabila, basi uweze pia kutusalimia na tuweze kukaribisha ili kuanza pamoja.
Na asante sana pia, kama nilivyotambulishwa awali kwa majina kama hayo, Michael Ndabila. Nimefurahi kujumuika na nyie katika huu mdahalo, nafikiri tutakuwa pamoja.
Asante sana. Naomba niwashukuru tena kwa mara nyingine. Sasa naomba bila kupoteza muda tuende moja kwa moja. Sasa leo tumesema tunajikita kwenye kipengele cha kitanzi au wengine wanaita kwa Kiingereza wanaita intrauterine device, contraceptive device, ambayo hiki nafikiri wataalamu wenzangu mtanikumbusha vizuri kwamba tunaweka kwenye mfuko wa uzazi au ni mji wa mimba.
Kwa kawaida tunaweka kwenye mji wa mimba, yaani kwa Kiingereza uterus.
Okay, sawa. Okay, asante sana. Nashukuru sana mtaalamu Steven. Kwa hiyo hapo kwa kifupi sasa naomba niseme tu kwamba kwa Tanzania sisi tunajikita zaidi na aina moja ya kitanzi ambayo imepitishwa kama ni njia halisi ambayo inapaswa kutolewa kwa huyu mama mjamzito, na hawa ndio ambao siku ya leo tunawalenga kwa kiasi kikubwa, na hii tunaita copper, wanaita
Copper T 380A.
copper T 380A au Ndabila unasemaje? Ni sawa, si ndio?
Ya, ni sawa kabisa.
Okay, sawa.
Ya.
Basi tutaenda namna hiyo. Kwa hiyo hii ndio ambayo inashauriwa kwa Tanzania, lakini pia wanasema inatakiwa hii itolewe baada ya mama kuwa ameshauriwa vya kutosha na ameweza kuelewa vizuri hii njia, na mwisho wa siku ndipo atakuwa apewe. Basi mimi nashukuru sana. Labda bila kupoteza muda, sasa naomba niende moja kwa moja. Ni vifaa gani ambavyo labda wataalamu wa afya wanaweza kuvitumia katika zoezi hili la kuweka hichi kitanzi? Labda mnaweza mkaeleza vizuri hapo. Mwalimu Steven, karibu. Naomba nikukaribishe zaidi.
Asante sana. Katika uwekaji wa hii kitanzi ambacho pia kwa jina lingine ambalo nafikiri ni rafiki pia wanaita rupu.
Okay.
Sasa hiki kitanzi tunahitaji vitu kadha wa kadha, ikiwepo kwa Kiingereza kuna vitu vingine ambavyo tunahitaji katika uwekaji. Nafikiri majina yake yanajulikana zaidi kwa Kiingereza kuliko Kiswahili.
Okay.
Hapa hivi tuna kifaa cha kwanza kinaitwa Kelly's forceps. Hii ni aina ya faucet ambayo kwa kawaida ni ndefu, lakini pia iko curved, yani imejikunja kwa mbele kwa ajili ya uwekaji vizuri wa kitanzi.
Okay.
Ni ndefu ili kuweza at least kufika kwenye fundus au kwenye level ya juu kabisa ya mji wa mimba. Lakini pia tofauti na hiyo Kelly's forceps, nyingine pia tunaita sponge holding forceps.
Okay.
Hii sponge holding forceps ni maalum kwa ajili ya kushikiza sterile sponge ambazo hizi huwa tunazitumia kusafisha lile eneo la nje la uke kabla ya kuweka hiki kitanzi.
Okay.
Lakini pia hii sponge holding forceps tunaitumia kwa ajili ya kusafisha eneo la nje ya cervix kabla ya kupitisha kitanzi.
All right.
Lakini pia kifaa kingine ambacho tunakitumia hapo kinaitwa speculum. Sasa jina lake la Kiswahili ni gumu kidogo, lakini tunakiita speculum.
Okay.
Hii speculum ni maalum kwa ajili ya kutanua hii sehemu ya nje ya uke, na lengo la kutanua ni ili at least wakati unaweka kile kitanzi kisiweze kugusa hizi kuta za nje za uke, kwa sababu kwa kawaida tunajua kwamba ile sehemu ya ndani kule ya tuseme uzazi kule tunasema uko sterile, lakini hii njia ya nje ya uke manake haiko sterile.
All right. Okay. All right. Okay.
Kwa hiyo lazima at least tuweke ile speculum ili wakati tunapitisha kile kitanzi kisiweze kuzigusa hizi kuta.
All right. All right.
Lakini asante
Okay. Asante sana Mwalimu Steven kwa ufafanuzi mzuri. Mtaalamu Steven, umeweza kufafanua vizuri juu ya vifaa, lakini naomba niende tu moja kwa moja kwenye swala la kwanza.
sawa sana.
Nafikiri jamii ingetamani kujua kwamba tunapozungumzia hiki kitanzi tunamaanisha nini.
Labda niende moja kwa moja kwenye maana ya kitanzi ni nini. Labda nirudi kwako Mwalimu Steven, labda utuelezee sisi kama wanajamii tunatambua nini kuhusiana na kitanzi, maana yake ni nini? Karibu.
Asante. Kitanzi kwa lugha ya jumla ni njia mojawapo ya uzazi wa mpango. Maanake kitanzi ni kama kaplastiki laini ambako kwa kawaida kana alama ya T, ambako maana yake katika hizi ncha zake kanakuwa kana matirio ya kopa, na hayo matirio ya kopa ndio yenyewe ambayo huwa yanafanya kazi halisi ya kuzuia mimba.
Okay. Na mara nyingine ukisoma kwenye labda jamii jinsi inavyotambua ni kwamba kwa sababu tu haya material pengine yanayozungumzwa ni kopa, inawezekana ikawa ni sababu pia unaweza kupata kansa labda kwenye matumizi ya hii, labda hiyo lina uhalisia wote katika hii maana ambayo labda jamii inatambua.
Kwa kweli hapana, hii matirio ya kopa haina uhusiano wote na kuleta kansa, bali ni matirio salama kabisa kwa lengo tu la kuzuia mimba.
Okay. Okay. Asante sana Mwalimu Steven, labda nitarudi kwako baadaye. Sasa niende moja kwa moja kwa Bwana Ndabila, labda tuweze kujua labda ni aina moja tu hiyo ya kopa tulionayo au ni kwa sababu Tanzania tumekubali hiyo au ziko aina nyingine ambazo pia labda sehemu nyingine wanazitumia. Labda nirudi kwako sasa, karibu uweze kutujuza vizuri labda aina hizo kama zipo au la.
Kwa Tanzania tunayoitumia sana mara nyingi ni hiyo moja ambayo ametoka kuielezea Mwalimu Steven, hiyo ya Copper T ambayo ni 380A.
Okay. Kopa T 380 A. Okay, sawa.
Zipo na zingine zipo za homono, kuna hiyo melano, lakini tunapenda kuizungumzia sana hii kwa sababu ndio ambayo tunaitumia muda mwingi na ndio ambayo tunataka jamii ifahamu, ijue na ianze kuitumia.
Okay. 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 Na hii labda Mwalimu Ndabila kwako nikihitaji labda maelezo ya ziada zaidi, labda umetaja hapo kama njia tatu, umetaja homono, umetaja melano kama nimesikia vizuri, lakini pia umetaja hiyo kopa 380A. Labda ningetaka kujua labda the difference kwamba yani zina muda gani. Kwa mfano labda nimemleta mke wangu na nimehitaji awekewe, labda zimetofautiana vipi katika swala la miaka, ipi inakaa labda miaka mingi zaidi au labda sijui.
Okay, kwa upande wa Copper T ambayo ndio tunaitumia sana kwa jamii yetu ya Kitanzania. Hii hapa ndo nzuri sana kwa sababu hii hapa ina muda mrefu kama miaka 12.
Okay.
Kwa hiyo ukiweka hii hapa ni nzuri sana kwa sababu kwanza inakupunguzia ile muda wa kurudi mara kwa mara kurudi na nili kliniki ambapo uliweza kuwekewa. Yeah.
Okay, asante sana Mwalimu Ndabila, nitarudi kwako kwa sababu tayari tumeshahama, tumeenda kwenye faida ambazo tunazitumia. Sasa labda niende moja kwa moja kwenye labda sasa kwa nini tutumie kitanzi na kitanzi kina faida gani? Labda mwanajamii angetamani kujua labda yeye kinafanya vipi kazi, labda niseme kwa kifupi, ili mwanajamii aweze kujua kwamba sasa tumesema kinazuia mimba, namna gani kinazuia mimba sasa kama kinawekwa tu kwenye huo mji wa mimba na huku ovaries zinaendelea kufanya kazi na mwanaume anaendelea kufanya kazi yake. Sasa kuna uhusiano gani kwenye kuzuia labda mimba? Labda nirudi kwako Mwalimu Steven uweze kutueleza vizuri labda inafanyaje kazi kuzuia ujauzito. Karibu.
Asante sana. Cha kwanza ukianza na jina lenyewe kitanzi kama huwa linaogofya vile. Mtu anaposikia kitanzi anachukulia kama ni kitu ambacho kinakaba shingo na kunyonga.
Yeah. Yeah, okay.
Na mbadala wake sasa wataalamu pia tunapenda pia kutumia hili jina la lupu ambalo nafikiri ni jina ambalo at least sio zito sana kama ukisema kitanzi.
Okay. All right.
Japo pia kitanzi ni jina sahihi. Sasa tukienda sasa hiki kitanzi au hii lupu inafanyaje kazi? Inazuiaje sasa huyu mwanamke asipate ujauzito?
Okay.
Sasa kitanzi cha kwanza kinafanya kazi kwa mechanism kuu mbili au kwa namna mbili kuu.
Okay.
Kuna namna ya kwanza ambayo tunaweza tukasema ni namna ya msingi au primary mechanism, lakini pia kuna namna ya pili ambayo tunaweza tukasema ni secondary mechanism.
Okay.
Sasa nikianza kwa namna ya kwanza, hiki kitanzi kinazuia ile mbegu ya kiume ambayo tunaita kwa Kiingereza sperm isiweze kulifikia lile yai la kike ambalo tunaliita ovum.
Karibu. All right.
Inazuiaje? Maanake hii mbegu ya kiume inapokuwa ikiingia kwenye mji wa mimba, ikienda inakutana na kile kitanzi au rupu, ikishagusa pale kwenye ile copper material, au kwa kawaida ile copper huwa inakuwa release, inatolewa kidogo kidogo, inakuwa mle kwenye mji wa uzazi, na kwa kawaida inakuwa ni spermicidal. Sperm inapokutana na yale material inakufa, inapunguza ule uwezo wake wa kutembea, na kwa hiyo inakufa hata kabla ya kulifikia yai. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunakuwa tumezuia ujauzito, tunakuwa tumezuia fertilization, na kwa hiyo mimba Haiwezi kutungwa.
Okay. Okay. Okay.
Ehe, tukienda sasa kwenye kwa namna ya pili sasa, kwa wakati mwingine labda kile kitanzi, labda hii sperm labda inaweza ikawa ni bishi tuseme, ikaweza kupitiliza pamoja na kuwepo wa zile copper materials, ikaifikia yai ikafanya fertilization.
Asante. Yes, yes. Mm. Mm.
Sasa hiki kitanzi pia kinahusika pia kuzuia sasa tayari fertilization ime take place, lakini sasa hiki kitanzi kitaenda kuzuia ile tayari tuseme zygote isiweze kufanya implantation, kwa Kiswahili isiweze kujisikiza kwenye mji wa mimba, na kwa hiyo kama haitaweza kujisikiza tayari itatoka nje, hakutakuwa na ukuaji na kwa hiyo mimba haitatokea.
Mm. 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 Hakutakuwa na ukuaji tuseme kwa kifupi. Aha, okay. Ah, okay.
Ndio.
Sawa sawa. Asante sana. Nashukuru sana. Labda jamii imeweza kuelewa vizuri kwamba hapa tunazungumzia namna inayofanya kazi. Kwa hiyo mtaalamu wetu ameweza kutuelezea jinsi ambavyo kinafanya kazi yake, ameshataja njia zake tatu muhimu. Kwa hiyo naomba tuondoe zile wasiwasi kwamba sasa kama kinawekwa kule namna gani, basi ndi hivyo ambavyo wataalamu wameweza kuzungumza, lakini pia tutaendelea kuzungumza nao kama vile ambavyo maswali yetu yanaendelea. Na sasa hivi labda nitarudi kwa Bwana Ndabila, labda tuweze kujua kwamba hiki kitanzi labda kwa kifupi yani ubora wake au kwa Kilugha tunasema effectiveness yake ipoje, kwamba sasa mama amekuja kutoka kwenye jamii huko, amekuja kwenye sehemu yako kutolea huduma na umemwelimisha vyote, ameelewa maana, amejua na kile kitu amejua na namna kinavyofanya kazi. Sasa ametaka ajue sasa kwamba ubora wake upoje, labda tungeweza sasa jamii ijue kwamba kuna ubora gani kwenye hichi kitanzi. Karibu Mwalimu Ndabila, labda utupe kidogo hapo.
Asante sana. Kitanzi hiki ni kina ubora mkubwa sana kulingana na kwa mfano kama alivyoweza kuelezea Mwalimu Steven hapo, ubora wake ni mkubwa kwa sababu tunasema kuanzia wanawake 6 mpaka 8 kati ya wanawake 1000, kati ya wanawake 6 mpaka 8 ndio ambao wanaweza kupata hiyo mimba, lakini ubora wake ni mkubwa, ni kama 99%.
Sawa.
Kwa ubora wake ni mkubwa, kwa wanawake wanashauriwa kuitumia hii njia, ni nzuri kabisa.
Okay.
Na
Kwa hiyo sasa samahani, naomba nikukatishe kidogo. Kwa hiyo kwa mfano labda tuchukulie unajua jamii yenyewe ina tafsiri kwa namba kubwa zaidi. Kwa mfano tuchukulie tuna wanawake 1000 wamekuja hospitalini kwenye sehemu yako ya huduma na wamepata hiyo huduma, wamewekewa na kitanzi, wameondoka. Labda tutegemee katika 1000 probably ni wangapi au wangapi wanaweza karudi labda wana maambukizi ya ukimwi, labda mmoja au wawili, labda jamii ingetamani kusikia zaidi. Tunaposema 99% tunamaanisha nini? Labda sijui.
hapo tunakuwa tunazungumzia kama wanawake 6 mpaka 8 ndio ambao tunaweza tukapata katika hiyo idadi ya 1000.
Haya, 1000.
Kwa hiyo kina ufanisi mkubwa sana.
Kina ufanisi mkubwa sana.
Yes.
Sawa sawa. Lakini labda pia labda kitu kingine ambacho labda kinaweza kikatutambulisha labda zaidi hicho ni bora, labda sijui kama kipo ambacho labda jamii inaweza kaelewa zaidi nje na hiyo ambayo tunasema wanawake wengi wanapata ujauzito na wanatumia hicho, lakini mwisho wa siku wanaweza sipate tena na wakarudi wako vizuri tu. Labda kuna kitu kingine zaidi labda ungetamani kizungumze kwa maana ya ubora.
Kitu kingine ambacho tunaweza tukakizungumza hapo, sina maneno mazuri sana lakini
Okay, labda sawa, labda nafikiri labda unapoendelea kufikiria turudi kwa Mwalimu Steve, labda kwenye masuala ya ubora hapo unazungumziaje? Mwalimu Ndabila ameshazungumza tayari kwamba wanawake 1000 anaweza karudi mmoja au 6 au 8 hao wamepata hiyo ujauzito, labda sijui kwenye ubora zaidi ungeweza kuzungumzia nini kingine labda jamii iweze kuelewa.
Asante, asante, asante. Katika ubora au effectiveness ya hiki kitanzi kama Mwalimu Ndabila alivyozungumzia hapo, ni kweli ni very effective na ni bora kwa sababu tumeona kwamba kina uwezo wa kuzuia 99%.
Yes.
Maanake tukizungumzia hii asilimia, tukichukulia asilimia maanake ni chini ya 100, maanake kwa watu 100 hapo tunaweza tukasema labda ni mwanamke mmoja ndo anaweza labda akapata mimba.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kina uwezo mkubwa sana na wana ubora mkubwa wa kuweza kuzuia ujauzito.
Okay. Asante sana Mwalimu Steven kwa tafakari nzuri na Mwalimu Ndabila, of course nimeweza kuelewa vizuri kwamba kumbe kama tuna watu wengi hivyo na wote hao wasipate mpaka huyo mmoja kati ya 1000, basi Mungu mwema, inawezekana hiki nikawa ni neema kubwa kwa jamii na pengine ikiweza kuelewa vizuri inaweza ikakitumia. Labda sasa tuende kwenye uhalisia. Je, tunafikiri jamii inafahamu huu ubora? Labda sijui ka perspectives ya jamii, je, inaelewa kwamba kuna huu ubora? Labda Mwalimu Steven unaweza kutuambia kidogo, labda jamii vipi unaizungumzia, je, inaelewa hili?
Ni kwa jamii kwa kikubwa ina uelewa mdogo kuhusu labda huu ubora na tuseme umuhimu wa matumizi ya kitanzi. Na labda sasa labda niweze kuchukua nafasi hii labda sasa kueleza jamii Pamoja na watazamaji wote waweze kuelewa sasa umuhimu wa matumizi ya hiki kitanzi.
Okay, au faida kwa maana nyingine.
Au faida kwa neno lingine.
Sawa sawa. Sawa sawa. Karibu mwalimu, tunaweza tukaendelea hapo.
Sawa sawa. Sasa tukiingia kwenye umuhimu wa hiki kitanzi, cha kwanza ni kwamba tumeona kina uwezo wa kuzuia ujauzito kwa miaka hadi 12.
Alright.
Kwa hiyo kwa uwezo huu manake huyu mwanamama, huyu mwanamke anapunguziwa idadi ya mara ambazo anahitaji kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kutafuta hii huduma ya uzazi wa mpango.
Alright.
Kwa hiyo atakuwa na mara chache sana za kupata usumbufu wa kwenda kwenye kituo cha afya.
Alright. Okay.
Lakini umuhimu mwingine wa hiki kitanzi manake hakiingiliani na mama anayenyonyesha.
Okay.
Hakiadhi ubora wa maziwa yale mtoto anayokuwa ananyonya. Kwa maana hiyo ni salama kabisa kwa huyu mama ambaye anakuwa ananyonyesha.
Okay.
Lakini pia umuhimu mwingine au faida nyingine ya hiki kitanzi, maanake kinazuia kwa sisi ambao ni wataalamu wa afya, ni wafanyakazi wa sekta ya afya, kinazuia mrundikano wa watu wanaokuja katika kutafuta hii huduma ya uzazi wa mpango.
Alright.
Maanake tukikuwekea wewe utaenda utakaa miezi yako 10, I mean miaka yako 12. Kwa hiyo hapa katikati almost utakuwa na workload ndogo.
Okay.
Ndio.
Na vipi labda Ndabila nije kwako, labda mwalimu nisaidie. Mara nyingi jamii ina perception au ina mapokeo ambayo kidogo sio mazuri kwamba kitanzi endapo mama anakuwa amewekea huwa mara nyingine wakati ule wa kufanya tendo la ndoa na baba ndani ya nyumba, inawezekana baba akahisi kwamba kama kina kitu kinatikisa ndani kule, zile nyuzi wanasema, labda sijui kuna uhusiano juu ya hili au unazungumziaje hili, labda jamii iweze kujua leo.
Asante sana kwamba ni kweli ni jamii inakuwa na mapokeo kama hayo kwamba labda ile nyuzi baba anaweza kawa anahisi anaweza kawa anaigusa wakati wa lile tendo, lakini hamna uhusiano, yaani uhusiano ni mdogo sana.
Alright.
Zile nyuzi zinakuwa ziko mbali sana mwanaume kufikia, kuweza kufika katika kuzifikia zile nyuzi kwenye ule mlango wa uzazi kabisa ni parefu kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho uhusiano ni mdogo sana, na kwenye maeneo yetu ya kazi tukiona wanawake akiweza kulalamika kitu kama hicho hapo, tunamwambia aje tuweze kumwangalia vizuri ili tatizo lisiendelee kama ikitokea.
Alright. Okay. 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 Kwa hiyo tuseme jamii itambue kuanzia leo kupitia nyie wataalamu wa leo kwamba hakuna mahusiano yoyote ya mapenzi na kitanzi.
Hamna kabisa.
Hamna mahusiano.
Hamna kabisa.
Lakini pia nafikiri mimi nilishawahi kusoma karatasi fulani, sijui ni kipeperushi au sijui ni kitabu, kilishawahi kuzungumza one of the statement kwamba almost kama mtu akiwekewa kitanzi na zile nyuzi kule ndani huwa inafika mahali zinakuwa kama zinafanana na nyama, pengine zinafanana na hali halisi ya kule ndani, labda ndio maana inakuwa ni ngumu pia kupata misukosuko ile wakati wa mapenzi. Hili labda ni la ukweli, Mwalimu Steven, labda mimi nilishawahi kusoma hili lina uhalisia wote.
Kwa namna fulani kutokana na zile nyuzi niseme tu kwa kwamba zinakuwa laini sana. Kwa wakati mwingine zinapokuwa kule ndani zikichanganyikana na ule uteute wa kule ndani, kwa zinakuwa tu zina mfanano wa nyama. Kwa hiyo hata wakati mwingine huyu mwanamama anapokutana na mume wake katika tendo la ndoa ni vigumu sana kuzisikia.
Okay.
Sasa niseme labda hii huwa inatokea baada ya huyu mama labda huyu mwanaume kujua kwamba huyu mwanamke au mke wake aliwekewa.
Asante sana.
Sasa hicho kitu anakuwa kama amekijenga akilini. Kwa hiyo wakati anafanya tendo ndoa anakuwa tu kama saa zingine ana imagine kama anazigusa, lakini wakati mwingine sio kweli.
Okay. Alright. Okay, sawa sawa. Labda niende tu kwenye baadhi ya swali mengine ambayo labda ningetamani labda wanajamii na wenyewe pia wangetamani pamoja na mimi kujua kwamba ni muda gani ambao ni mzuri zaidi kwamba mama sasa anaweza kashauriwa kutumia hii njia ya uzazi wa mpango, labda ni kuna muda maalum kwamba anapokuja kujifungua ndo atakuwa apate tu elimu pale, au labda tunaanzia mbali kidogo kumpa elimu, au labda ajue kutoka wapi na ni nini ambacho mtu aliyopo huku anaweza kujua kama huyu ameshapata elimu juu ya matumizi ya kitanzi. Labda nirudi kwa Mwalimu Steve tena kwa namna nyingine utueleze vizuri wapi tunaanzia kumpa ushauri ili aweze kuelewa umuhimu wa kitanzi na kuweza kukitumia. Karibu mwalimu.
Asante sana. Kwa kawaida huyu mwanamke sasa ambaye ni anakuja katika huduma za uzazi wa mpango, tunatakiwa tumshauri kwanza anapohudhuria mahudhurio yake ya kliniki ya kawaida. Tunatakiwa tuanze kumshauri kule.
Aha, kwa hiyo kumbe samahani Mwalimu Steve. Kwa hiyo kumbe unamaanisha kwamba anaweza kaanza kwenye zile manake Wizara ya Afya inashauri at least mama ahudhurie kliniki at least 4 au anasema angalau 4, sio chini ya 4. Kwa Hiyo nataka kuniambia kwamba tunaanza kumpa elimu kule au?
Kabisa, kuanzia hudhurio la kwanza kabisa anapokuja tunamuelimisha pamoja na mambo mengine, lakini pia njia za uzazi wa mpango ikiwepo na hii ya lupu au kitanzi.
Okay. Okay. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Asante sana Mwalimu Steve. Kwa hiyo kumbe tunaanzia kule. Na tunaishia wapi sasa Mwalimu Ndabila? Au tunaishia hapo tukishampa elimu huku anapoanza kliniki basi ndio inatosha, au tunaendelea? Sijajua hapa vizuri kwamba jamii inafikiria kwamba pengine labda ni muda huu tu. Je, kuna muda mwingine ambao tunaweza tukampa elimu juu ya matumizi ya hii kitanzi?
Tunakuwa tunaendelea kumpa elimu mpaka pale ambapo atakubali, atakuwa na uelewa wa kutosha, na akiwa na uelewa wa kutosha tunaweka lebo ambayo ni ya kijani, inaonyesha kwamba amekubali na ameelewa somo letu linalohusiana na kitanzi.
Aha, okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo tunaweza tukaendelea hata akiwa ameshafikia tayari amekaribia kwenye siku zake za kuzaa, labda akiwa kule kwenye chumba cha kuzalia pia anaweza akaelimishwa.
Kule inakuwa ni ngumu sana kumwelimisha kwa sababu akili yake inakuwa haijatulia. Kwa hiyo
Hasa muda ule ambao tayari uchungu umeanza ndio haturuhusiwi kumuelimisha.
yes, haturuhusiwi kumwelimisha.
Kwa hiyo kumbe muda mwingine wote huo tunaruhusiwa kumuelimisha.
Tunaweza
Okay, asante sana. Labda jamii imejua leo kwamba kumbe tuna process ndefu, na pia wataalamu wa afya naamini hapa kupitia kipindi hiki watakuwa wamejua kwamba ni muda gani ambao ni maalum wanatakiwa wafanye hichi kitu. Okay, sawa. Sasa naomba tuhame huko labda. Sasa jamii ingependa kujua labda kama kuna matatizo yote ambayo yanaweza kujitokeza je, muda wa matumizi ya hichi kitanzi au wakati ule anatumia hichi kitanzi, je, kuna shida zozote ambazo inaweza kazipata? Labda naomba nirudi kwa Mwalimu Steven, labda kuna mauzi au labda kuna complications kadhaa kadhaa ambazo anaweza kumpata mama, labda iweze kujua vizuri, kwa sababu wengi wanaogopa kutumia hii kwa sababu labda kuna matatizo mengi wanaweza kupata. Karibu Mwalimu Steve, labda nisikie kutoka kwako.
Asante sana. Baadhi ya matatizo au maudhi madogo madogo ambayo huyu mwanamke anaweza kuyapata baada ya kuwekewa hiki kitanzi, moja ni kwamba anaweza akapata tuseme kwa Kiingereza abdominal cramps, ambazo hizi wakati mwingine anaweza akasikia tumbo linakaza. Kumbuka mwanamke baada ya kujifungua tumbo huwa linaendelea kukaza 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 mpaka lirudi kwenye hali yake ya mwanzo. So kuwekewa kitanzi hiki kunaweza kusababisha maudhi madogo madogo ikiwa na tumbo kuendelea kukaza, ambako baada ya muda huwa kunapotea.
Okay.
Lakini maudhi mengine madogo madogo ambayo yanaweza akatokea mwanamke katika miezi ya kwanza, anaweza akapata hedhi ambayo inakuwa ni nzito kuliko kawaida, lakini baada ya miezi miwili mitatu hiyo hali huwa inapotea na anarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Okay. Lakini labda pengine Mwalimu Steve ningeomba labda niulize kitu kimoja kwamba kwa mfano sasa mama huyu mwanamke mara nyingine wanasema kama mama akitumia njia ya uzazi wa mpango ndipo anapata nafasi sasa ya kuwa na mahusiano na wanaume wengi. Labda kuna mahusiano yoyote kati ya kuwa na mahusiano mengi na wanaume alafu na akapata madhara labda kwa sababu ya matumizi ya hichi kitanzi, labda sijui.
Ndio. Aha, ni sahihi kabisa. Yaani kwa kawaida tunamshauri kwamba huyu mwanamama baada ya kumwekea hiki kitanzi, kwa sababu tunapomwekea hiki kitanzi kwenye njia ya uzazi au tunasema kwenye uterus, maanake kule ile inakuwa kama ni foreign body, ambao kwa kawaida huyu mwanamama anatakiwa ajizuie kushiriki mapenzi au tendo la ndoa na wanaume wengi, hasa kwa sababu anakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi au infection kwa Kiingereza.
Okay. Okay. Okay.
Maanake anaposhiriki hili tendo la ndoa au mapenzi na wanaume wengi, inaweza ikamweka katika hatari. Maanake kile kitanzi kinapokuwa kwenye mji wa mimba kinaweza kikawaheba au kikawahifadhi wadudu mbalimbali, kwa hiyo kikamweka katika hatari ya kupata maambukizi kwenye mji wake wa mimba.
Okay. Okay. Asante sana Mwalimu Steve kwa ufafanuzi mzuri. Kwa hiyo kumbe leo tunakumbushwa na Mwalimu Steve kwamba kama mama ukishaweka kitanzi basi sio ndio muda umepata mwafaka kwa ajili ya kufanya yale mambo yetu kwamba sio mahusiano kwa sababu hutapata ujauzito. Hilo inawezekana ukapata pia matatizo mengine. Si ndio Mwalimu Ndabila? Sasa kama ni hivi basi sawa, naomba nimeelewa vizuri mimi, lakini pia naamini jamii imeelewa vizuri. Sasa naomba tuhame hapo kidogo. Twende kwenye uhalisia kwamba sasa ni muda gani ambao ni mzuri sasa wa kuweka hichi kitanzi. Ni tunaweka wapi? Tunaweka tumeshajua tunaweka kwenye mji wa mimba, nafikiri wataalamu wameeleza vizuri. Sasa nataka nijue tu kwamba ni muda gani specific ambao huyu mama anaweza kawekewa kitanzi. Ni muda gani labda? Nirudi kwa Mwalimu Steve. Naomba tufundishe vizuri kama jamii.
Asante sana. Katika muda wa kuweka hiki kitanzi tuna nyakati kama tatu.
Alright.
Wa kwanza ni immediately baada ya huyu mama kujifungua. Tunasema baada tu ya ile maanake katika mama kujifungua tuna hatua kama tatu. Sasa baada ya hatua ya tatu ambayo ndio ile placenta au kondo la nyuma linatoka, tunapo assess vizuri au tunapochunguza na kujua kwamba zile Damu zote zimetoka, pale tunaweza tukamwekea immediately after delivery of the placenta.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hiyo ni nyakati ya kwanza.
Okay.
Lakini pia inawezekana labda katika muda ule labda kukawa bado kuna labda changamoto zingine ndani ya masaa 48, pia ni muda mzuri pia ambao tunaweza tukamwekea huyu mama hiki kitanzi au rubu.
Mm. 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 Mm.
Lakini wakati mwingine inawezekana huyu mama alishauriwa bado alikuwa bado hajaelewa vizuri mpaka anapita hizo hatua
Mm. Mm.
baada ya hatua ya tatu ya kutoka kwa ile placenta, baada ya masaa 48 pia hakukubali.
Mm. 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 Mm.
Muda mwingine unaobaki ni baada ya wiki 6 ambacho hicho tunaita ni kama interval.
Mm. Mm. Mhm.
Tutakuja tumwekee hiki kitanzi kama sehemu ya interval IUCD.
Mm. Mhm. Okay, sawa. Nashukuru sana Mwalimu Steve, lakini naomba niongezee hapo hapo kuuliza kwamba sasa jamii ingependa kujua kwamba kwa nini sasa ninyi leo mnazungumzia sana habari ya immediately, ni hii mapema baada ya kuzaa. Kwa nini kuna labda kuna faida fulani kwenye kile cha interval au labda cha hiki cha mapema, labda hapo jamii ingeweza kujua zaidi kipi ambacho ni kizuri zaidi, kile unachoweka mapema baada ya kujifungua au ni kile ambacho kinakuja baada ya wiki 6?
Asante sana. Tunasisitiza zaidi hiki cha baada tu ya mama kujifungua kwa sababu cha kwanza ile njia yake ya uzazi, huu mlango wa kizazi ambao tunaita cervix bado unakuwa umefunguka.
Yes. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hata wakati wa kuweka na bado huu mji wa mimba unakuwa umetanuka, manake tunakiweka kwa urahisi.
Mm.
Kinaweza kwa urahisi kukaa katika sehemu yake ya fundus ya uterus na kuweza kufanya kazi vizuri kuliko tukisubiri sasa huu mji wa mimba uweze kucontract na hii cervix ifunge na tutakuja kupata tabu kwenye kukiweka.
Mm. Mm. All right. Mm. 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 Okay. Kwa kumbe hivi ndivyo ni maana umuhimu. Kwa hiyo jamii leo mtambue kwamba hiki kitanzi kinawekwa kwa muda huu na tunashauriwa muda ni mzuri kwa sababu ya hizo sababu ambazo Mwalimu Steven amesema, na mimi nimeelewa. Naamini na wewe jamii, wewe mwanajamii pia umeelewa kwamba kuna umuhimu wa kuweka hiki mapema. Labda sijui niende kwa Mwalimu Ndabila, labda unaniongeza kwa nini tuna prefer zaidi au kwa nini nyinyi wataalamu wa afya mnapendekeza hii kifanyike mapema zaidi, labda kama una cha kuongeza hapo.
Nafikiri Mwalimu Steven ameisha kwisha kuelekeza kila kitu.
Alright.
Nafikiri hapo labda tu cha kuongeza ni kwamba akiweka kipindi kile ya kwanza kinamuondolea hofu, anakuwa hana hofu tayari kwamba sasa nilishakubali ndio, lakini nikadelay kwenda kuweka, nikapata labda akaanza kupata hofu kwamba kile kichuma na nili, lakini ukiweka muda ule uhisi kitu chochote, mambo yanakuwa safi kabisa.
Okay. Okay, alright. Asante sana Mwalimu Steven na Mwalimu Ndabila. Labda kabla ya kumaliza, ningeomba sasa nipate general overview kutoka kwa ninyi wawili kwamba sasa okay, mnashauri nini sasa wakati huu tunaenda kuimplement labda hiki ambacho kiko ndani ya project. Labda Mwalimu Steven, naomba useme kidogo, jamii ijifunze nini kutoka kwenye hili ambalo siku ya leo mmeweza kuliweka hadharani.
Labda kidogo kabla sijaenda kwenye hiyo pointi ya ushauri, labda nizungumze jambo moja.
Alright, ndio. Karibu, karibu.
Kuna mama mwingine labda anaweza akajiuliza, sasa mimi nimejifungua kwa njia ya upasuaji, je, hiki kitanzi naweza kuwekewa?
Yes. Mm-hmm.
Yes.
Ni sahihi kabisa. Kwa mfano kama umejifungua kwa njia ya upasuaji, ungalipo huko kule katika eneo la theater tunasema, bado wale wanaokufanyia upasuaji wanaweza kabisa kukuwekea kile kitanzi na kikafanya kazi kama yule ambaye aliwekewa kwa njia ya kutumia mlango wa kizazi.
Mm. Alright. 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 Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni hilo tu nilitaka niongeze.
Okay, asante sana. Basi naomba sasa nikuruhusu pia uungane na jamii sasa. Ijifunze nini kutoka kwenye hii kipindi ambacho siku ya leo umeweza kukiweka bayana mbele yao.
Ehe, asante sana. Sasa ni rai yetu au ni ushauri wetu kwa jamii ambayo tuseme jamii pamoja kwa ujumla pamoja na wanaotazama hii clip kwamba tunasisitiza zaidi hii matumizi tuseme ya kitanzi kwa sababu ya namna ambavyo ni bora, lakini pia tumeona kwamba acceptance au ukubali, yani namna kinavyokubalika bado kwa wanajamii kiko chini.
Alright. Mm. Mm-hmm. Okay.
Labda inaweza ikawa labda inasababishwa labda ni kati ya njia za uzazi wa mpango ambao zimekuja kwa kuchelewa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sisi tunasisitiza kama wataalamu wa afya kwa sababu ni njia bora, ni effective, lakini pia ni salama kwa watumiaji.
Mm. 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 Alright. Okay, alright. Okay, nirudi kwako Mwalimu Ndabila. Jamii inakutazama lakini pia inakusikiliza kwamba pengine unayo ya kuzungumza kwa maana ya in reflections kwa hiki ambacho tunakizungumza. Labda Mwalimu Ndabila unasemaje?
Na ni kweli tunapenda kusisitiza sana hichi kitanzi au njia ya lupu kwa sababu yani mauzi yake ni madogo sana ukilinganisha na njia zingine za uzazi wa mpango.
Jamii ikusikie hapa. Alright. Alright.
Kwa sababu hiki hapa kwanza hakiingiliani na homoni za mwanamke.
Okay.
Yale mauzi anayoyapata kwenye njia zingine, kwenye hichi kitanzi hatazipata kabisa. Ndio maana tunakiona the best na tunawasisitiza wanajamii waweze kujitokeza na waweze kukitumia, hakina mauzi makubwa.
Alright. Alright. Asante sana jamii, nafikiri mmeelewa. Kipindi cha leo kimekuwa kizuri. Wataalamu wetu wameweza kutueleza kwa kina jinsi ambavyo kuna umuhimu wa hichi kitanzi kutumika. Labda na mimi niungane nao sasa kwamba mpango ule ambao wanataka kufanya kwenye hili project, kama nilivyosema awali, nitambulisha kwamba wana project inaitwa Wafikishe Salama ambayo wanafanya wao kama asasi ya kiraia kwa kushirikiana na taasisi ya sayansi za afya Buhongwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwenda kuwafundisha wanajamii, lengo kubwa ni kwenda kupractice na wale wahudumu wa afya ili waweze kujua technical mbalimbali kwa ajili ya insertion au kwa ajili ya counseling kuhusiana na kitanzi. Lakini pia sio hilo tu, kwenye hiyo project yao wana vitu viwili pia ambao wamevibeba. Mojawapo ni ile tuliyoita mwanzoni, walisema wao inaitwa helping baby breathe, maana yake ni kumsaidia mtoto kupumua ndani ya dakika moja baada ya kujifungua. Nafikiri niko sahihi?
Yes.
Niko sahihi Mwalimu Ndabila? Okay, sawa sawa.
Kabisa, uko sahihi.
Kwa hiyo pia wana kitu kingine ambacho ndani yake pia wanaita obstetric emergency care, ambayo hii nafikiri mnamaanisha zile hali zote za zile hali zote au yale matatizo yote ambayo yanamkumba mama mjamzito kwa kipindi kile, aidha kabla hajafikia kwenye time ya kujifungua na wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua. Sijui niko sahihi, niko sahihi juu ya hili, lakini pia kama niko sahihi basi nafikiri ndicho ambacho mmekiweka kwenye ile project. Basi mimi ni waombe wa jamii kwamba unganeni na vijana hawa, unganeni na wataalamu hawa, pengine wanaweza wakatufikisha mbali kwenye zile tamaa ambazo tushakata za kuwa na watoto wengi, na pengine labda njia za mpango nyingine tumezichoka, au labda zina matatizo mengi zaidi, basi hii inaweza kuwa ni njia pekee ambayo inaweza ikawasaidia.
Uko sahihi kabisa.
Basi mimi nawashukuruni sana, naombeni tena niwakaribishe kwa muda mwingine, basi tutaingia kwenye discussion ili mwisho wa siku kuendelea kuelimisha wanajamii. Lakini pia na mimi naomba niwaalike wanajamii tuungane pamoja na wao, tuwasaidie ili katika project hizo mbalimbali waweze kuzifikia na mwisho wa siku iweze kuwa na faida kwa jamii nzima. Alright, nawashukuruni sana. Thank you Mr. Ndabila, thank you Mr. Steve. Basi naomba tuweke mikono hivi kama sehemu ya kuwashukuru wanajamii kwa kutusikiliza na tuwakaribishe tena.
Asante sana.
We care all TZ.
Asanteni sana. Wecare alltz. TZ. Thank you very much.